Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amesema Tanzania imekuwa kimbilio la wagonjwa kutoka nje ya nchi kutokana na uwekezaji katika uboreshaji wa huduma za kibingwa na bobezi. Waziri Ummy amesema hayo leo Januari 10, 2023 wakati wa mkutano na waandishi wa habari akielezea hali ya utoaji wa huduma za afya kwa mwaka 2023 na vipaumbele vya sekta ya afya mwaka 2024.
Wagonjwa hawa sio kwamba wanakuja kutibiwa nchini, lakini wanaleta fedha za kigeni, wanachangia uchumi wa nchi yetu, wanalala kwenye hoteli zetu, na sasa hivi nimeshawaelekeza hospitali hizi kuingia makubaliano na baadhi ya hostels au watu wenye majengo, ili pia tusije tukaanza unajua tena tumewambia wewe daktari unaanza kupambana na mgonjwa umpokee airport. Kwa hiyo pia nimewaambia wafanye ushirikiano na sekta binafsi. Yaani wao wabaki na kazi ya kutibu, kazi ya mgonjwa amefika airport saa ngapi, analala wapi, washirikiane na sekta binafsi kuratibu huduma za tiba utalii. Kwa hiyo yule unaingia naye mkataba, yeye anakuletea mteja saa 3 amefika pale hospitali, anapewa huduma zote. Anaenda kula wapi, analala wapi, hilo tumeona, tumewaelekeza hospitali iwe ni kazi ya sekta binafsi kushirikiana na hospitali husika katika kuwahudumia hawa wagonjwa kutoka nje ya nchi, kwa sababu tunataka waje wengi. Kwa mfano sasa hivi taasisi yetu ya Ocean Road wamesaini mkataba na serikali ya Malawi. Malawi. Wagonjwa kama 20 kila mwezi sasa hivi wanakuja Malawi. Kutoka Malawi wanakuja Tanzania kwa ajili ya huduma ya mionzi katika hospitali yetu ya Ocean Road. Kwa hili ni eneo ambalo kwa kweli tunayaona kabisa sisi maono ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuifanya Tanzania kuwa kitovu cha tiba utalii katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kusini mwa Afrika. Na tunaendelea ndani ya wizara, tunatafuta branding name, jina la kuiuza tiba utalii Tanzania. Tunataka suala la ukarimu, upole, lakini na huduma bora zaidi kwa wagonjwa kutoka nje. Kwa hiyo tunatafuta, wenzetu India wanaita Healing in India. Kwa hiyo na sisi tunatafuta lugha nzuri ya kuvutia watu kuja Tanzania kutibiwa. Lakini nadhani mnaiona trendi, 2022 walikuwa wagonjwa 1699, 2023 wamefikia 1937.
Aidha, Waziri Ummy amesema asilimia 74 wa Tanzania wanapata huduma ya afya katika ngazi ya msingi, yaani zahanati, vituo vya afya na hospitali za wilaya. Hivyo, serikali kupitia Wizara ya Afya na Ofisi ya Rais TAMISEMI itaendelea kuongeza nguvu ya kuimarisha usimamizi na uendeshaji wa huduma za afya katika ngazi ya msingi.
Jambo mpaka linafika kwa waziri, nyie kwenye wilaya, wewe msimamizi mkuu wa afya uko wapi? Mara ngapi umetembelea zahanati zako na ukakaa na watumishi wako? Mara ngapi umetembelea vituo vyako vya afya? Mara ngapi umetembelea hospitali yako ya wilaya? Wewe wa mkoa, mara ngapi umeshuka mpaka ngazi ya chini? Kwa hiyo pia tunataka kuimarisha usimamizi na uendeshaji wa huduma za afya katika ngazi ya chini. Tumetoa mfano, nyinyi wenyewe mnajua Muhimbili. Muhimbili si kila mtu alikuwa analalamika, lazima umjue mtu. Ameenda Janabi, mnaona maboresho. Nimetoa mfano wa Mount Meru. Mount Meru wananchi wanafurahi, watumishi wanafurahi kwa sababu wanapata hela zao, wanalipwa mastahili yao kwa wakati. Kwa hiyo eneo kubwa ambalo tunaenda kulisimamia ni usimamizi wa huduma za afya katika ngazi za mikoa na halmashauri. Tunaanza kuwajibishana katika ngazi ya wilaya kabla hatujaanza kuwajibishana katika ngazi ya taifa.
Kwa upande wake, mganga mkuu wa serikali Profesa Tumaini Joseph Nagu ameitaka jamii kuendelea kulinda afya zao juu ya ugonjwa wa ini, huku akisisitiza kuepuka matumizi ya pombe kupita kiwango. Pia ameihakikishia jamii kuwa serikali itaendelea kutoa elimu juu ya ugonjwa huo wa ini.
Pombe pia kuzidi kiwango sio kwa maana kwa mfano unywe tu mara moja kwa wiki, lakini ukanywa nyingi sana, hiyo pia si nzuri. Lakini pia unatakiwa uache siku hadi siku kati ya siku ulizokunywa pombe na nyingi. Kwa mfano ukinywa pombe leo, kesho basi uache ili uipe nafasi ini yako liweze ku recover. Maana tunasema pia pombe ni aina mojawapo ya dawa. Kwa hivyo unalichosha ini lako ukinywa pombe nyingi. Kwa hiyo tutaendelea kufanya kazi na kutoa elimu ili watu waweze kuweza kutumia pombe kwa kiasi.
Endelea kufuatilia Daily News Digital. Mimi ni Shununa Haji.